Alafu msikilize katika hikma zake Shafii, anasema arkanu riasa khamsa, mambo matano. Kama mtu anawaongoza wenzake achukue mambo haya matano. Kama wewe ni amir katika kundi, kama wewe ni amir katika jalsa, kama wewe ni president katika shule, kama wewe ni president katika nchi, kama wewe ni mudir katika company, kama wewe no, yani kiongozi yeyote. Hapa tunazungumzia riasa, administration ya aina yoyote, ikiwa ni watu wa dawa, amiri wao, ikiwa ni mambo ya kidunia, kiongozi wao. Shafii anasema yachukue mambo matano haya. Anasema as-sidqu fil lahja, hizi ndo tools, ndo silaha zenyewe. As-sidqu fil lahja, kwanza kuwe na ukweli katika mazungumzo yako, sio unawadanganya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam thalathatun, anasema thalathatun, watu watatu, la yandhuru Allahu ilaihim yawma alqiyama, hatuwatizama Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hatuwatakasa, wala yajma'annahum ma'a al'amilina fayudkhiluhum an-nara awwala ad-dakhilin, na atawakusanya pamoja na wengine kama wao awatie motoni wa mwanzo mwanzo motoni. Watu gani? Malikun kadhab, malikun kadhab, kiongozi muongo ulikuwa na sifa ya kudanganya. Shaykhun zanin, mtu mzima mzinifu, mtu mzima mzinifu. Anapopita mwanamke anauma vidole, anasema ya reti, zama zetu zimepita, nyie watoto mmelaza masikio nyie, ama watoto nyie wapumbavu kweli kweli, si zama zetu apiti mwanamke hapa. Anasema ya laita shababa yaudu yauman, ujana wangu bora ungerudi niupe habari. Shaykhun zanin, na mtu mzima mwenye kuzini, haachi, kishafika mtu mzima lakini bado yumo. Mwenyezi Mungu hatomtizama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Katika riwaya wa ailun mustakbir, na fukara lakini mutakabbir, jeuri, mutakabbir, maskini, mjeuri, mwenye kibri, imejaa kibri. Na Mtume anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi mtu ndani ya moyo wake kuna mithqal dharra ya kibri. Hawa ni watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hatawatizama kesho siku ya Kiyama, kwa sababu wewe unapokuwa kiongozi, watu wote wanakutegemea wewe, wanakuona wewe mkweli na wanakuamini katika kila jambo, na unalolisema wanaona sawa sawa kabisa, lakini kumbe unawadanganya, unachukua jukumu kubwa. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yandhuru Allahu ilaihim. Kwa hiyo Imam Shafi anasema mambo matano ya kamati: asidqu fil lahja, unapozungumza kuwaambia wale wadogo wako, kundi lako lilokuwa nalo katika dawa, waambie kweli. Wanadawa wenzako usiwadanganye, wape ukweli mtupu katika mambo yanavyokwenda. Sidqu fil lahja. Jambo la pili nini? Walwafau bil ahd, na kutekeleza ahadi. Alahdu ya sada, kutekeleza ahadi Waislamu. Alwafau bil ahdi, kuitekeleza ahadi uliowaambia wadogo zako ambao wewe wao wako nyuma yako. Ahadi utakayowapa kama ukuitekeleza, basi ushaharibu katika arkanu riasa, watakutilia mashaka. Alwafau bil ahd. Kitu cha pili nini? Al-amana, kuwa mwaminifu, uaminifu wa kila kitu. Kitu cha tatu nini? Kitmanu sir, Kuzuia siri, mambo mengine ya siri, usitoe siri. Pengine umeambiwa hasa bwana, hii siri, chukua siri. Na mtu mwenye kutoa siri, Mtume anasema adna manzilatin yauma alqiyama, mtu alokuwa na daraja mbaya mno siku ya Kiyama. Arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Mtume anasema mwanamme mwenye kumwendea mwanamke na mwanamke aloendewa na mwanamme, maanake mtu na mumewe nyumbani, wakalala usiku, asubuhi kila mmoja akakamata njia yake, anakwenda kuelezea kwengine vipi alivyokuwa mkewe au mumewe jana usiku. Akawa anamsema, msimuone na makanzu hivi yule yule hivi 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 hivi. Na yule mwanamume ndiye akaenda kwa wanaume wenzake huko vibarazani, bwana yule mie simuachi yule mwanamke yule ana mambo yule. Akamsema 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 mbele ya wanaume, akataja mambo, jana ilikuwa hivi, juzi ilikuwa hivi, kila kukicha analeta mambo mengine mapya. Ama mwanamke yule mie simwachi. Yanshuru sirrahu, Mtume anasema adna manzilatin yauma alqiyama. Hii ni siri nyeti, achilia mbali siri nyingine nyingine kwamba bwana hii ni siri nakupa, ile hutakikani kuitoa. Vile vile utakuwa katika adna manzilatin yauma alqiyama, adna manzila. Sayyida Aisha siku moja alikuwa akakaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazungumza na mwanawe Fatima, na sikuzungumza naye Bibi Fatima akacheka. Akazungumza naye tena mara ya pili akalia sana. Aisha ikamwendea wasiwasi, kabidi amtafute Fatima amuulize Mtume alikuwa anakuambia nini mpaka ukalia na ukacheka. Bibi Fatima alaiha ridwanullah akamwambia Aisha, dhalika sirrun baini wa baina abi, hiyo ilikuwa ni siri kati yangu mimi na baba yangu, walam akun liufshia sirra rasulillah, na abadan siwezi kuitoa siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siwezi kuitoa. Kwa hiyo hakuitoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyida Aisha, Sayyida Fatima hakuitoa mpaka baada muda maalum. Kwa hiyo Waislamu siri. Sasa wewe unapokuwa amir, siri, kitmanu sir, mambo manne yao. Jambo la mwisho anakuambia bidayatu bin nasiha, katika mambo yako anza kwa advice kwanza, sio nafanya mambo mtu pengine kakosea au nini, anza kwa nasaha kabla ya kila kitu. Na angalia, hivi ndo vitu katika ulimwengu wa kimagharibi wanavichukua vitu hivi, lakini angalia ulimwengu wa Kiislamu umeviacha. Utawakuta watu wa magharibi au wazungu, mambo ya uongo ni nadra, sio kama sisi. Sie tumezoea kuongopa kila mahali. Ndio maana yule bwana mmoja akasema, ruhul islam fi biladihim wa jismu lislami fi biladina, ile roho ya Uislamu iko katika miji yao na ule mwili wa Kiislamu uko katika miji yetu. Sisi tumeachiwa mwili, roho wamechukua wao. Kama ukarimu wa kusaidiana, wao ndo wanasaidiana. Sisi mtu ukimwendea mara moja tu, we nani alikuambia mie nasaidia watu? Hujaona mtu mwingine, mie tu ama watu wengine? Kwa kweli huyo mtoto wako kama hakusoma, mie wangu hajasoma, atasomeshwa na nani? Sasa nani atamsaidia mwenzake kama ukali huu utatawala? Nani atamfaidisha? Tunaambia anfa'u nnasi huwa anfa'u nnas, mtu mwenye manufaa zaidi awali manufaa kwa watu. Tusaidiane katika dini na mambo ya dini, wataawanu, hii ni amri. Saidianeni katika mambo mema na uchamungu, sio katika dhambi na maasi. Lakini wao wanasaidiana mambo ya uongo mwiko, wanakwenda straight forward katika ukweli. Mambo ya amana, uaminifu, huwezi kumkuta anaiba ya tu bure bure, isipokuwa wanakuwa manake aqaliyina miongoni mwao.
Lakini sisi pamoja na Uislamu wetu na alama za sujudi katika vipaji vyetu vya uso kubwa kubwa, lakini bado utasikia yule bwana kaiba kadha, kaiba kadha, kaiba kadha. Tunarudi angalia tena katika tabia zao nyingine za uaminifu, amana, wanachunga uaminifu. Angalia katika tabia zao za kuhifadhi siri, wanahifadhi siri zao. Angalia katika tabia zao za advice, wanatoa advice kwa watu. Hii Imam Shafi anazungumza haya huko katika karne ya 3 au ya 4 baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza haya, anasema silaha za uongozi ni mambo matano, tuyakamate vizuri: asidqu fi lahja wa kitmanu sir wa wafau bil ahd wal amana wa bidayatu bin nasiha. Chukua vitu hivyo vifanyie kazi, na utakuta kila kitu kinakwenda sawa katika mambo ambayo umeyakamata mkononi mwako. Anatupa durus tofauti Imam Shafi alayhi ridwanullah. Angalia, watu wengi wanasahau kwamba Imam Shafi alikuwa tabibu. Wanafikiri alikuwa faqihi peke yake, bali alikuwa tabibu. Kuna bwana mmoja alifahamu utabibu wa Imam Shafi, akamkamata siku moja akamwambia, ukhruj, toka msikitini bwana, tukafanye dawa. Akamwambia, innahum lan yadauni, wanafunzi wangu hawatoniacha nitoke nikafanye dawa. Utabibu ndio ninaujua, lakini mimi nimeridhika kukaa katika fiqh. Alikuwa tabib Imam Shafi, na mwenyewe alikuwa akisema alilmu ilmani, elimu ni elimu mbili tu, ilmu din wa huwa alfiqh wa ilmu dunya wa huwa tib. Mwenyewe alikuwa akisema elimu ni mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia. Akasema elimu ya dini ni fiqhi. Fiqhi maana yake kujua mambo ya dini yote, sharia, masail. Na elimu ya dunia ni kuwa na elimu ya udaktari. Na akiwaambia wanafunzi wake, la taskunu fi baladin alladhi laysa fihi shakhsan, musiende mkaishi katika nchi ambayo haina watu wawili, katika mji ambao watu wawili hawapo, atabibu walalim. Usikae katika kijiji hicho. Kijiji hakuna mwanachuoni, kijiji hakuna daktari. Anawaambia wanafunzi wake usikae. Alim wa kukupa chakula cha roho, tabib wa kuangalia afya yako ya kila siku, kwani mwanadamu kila kukicha chakula anachokila tu kinasababisha mambo mengi na sumumu naqiati katika mwili wake. Hivi ambavyo ninazungumza, kuna vitu chungu nzima naunguza katika mwili, kama gari inapokwenda spidi inaunguza petroli. Sasa kama hakuna tabibu wa kutizama siha zetu mara kwa mara, inakuwa matatizo. Kwa hiyo Shafii anasema watu wawili hao, at-tabib wal alim, daktari na mwanachuoni, usikae kama mahali hawapo, kuonesha umuhimu wa vitu viwili hivi. Shafi'i al-Jalil alikuwa ana vitabu vingi sana katika vitabu alivyotunga. Wanasema Al-Yaqut, mmoja katika wanachuoni, anasema Imam Shafi alifikisha vitabu 147. Vitabu 147 aliviandika, vitabu vikubwa na vidogo ndani. Lakini hatuvitaji vyote vitabu 147, tutataja vitabu vilivyokuwa muhimu zaidi vya Shafi'i na madhhabi ya Imam Shafi'i. Kitabu chake cha kwanza ambacho kina mujallad 7, 7 mujalladat, volume 7, kinaitwa Al-Umm, Mama. Hiki kitabu kilivyokuwa na umuhimu ni kama vile umuhimu wa mama kwa watoto. Mtoto anapata maziwa, mtoto anapata mafunzo, mtoto anapata education, anapata tarbia, anapata hubbun wa hanan kutoka kwa mama. Sasa kitabu hiki kilivyokuwa na umuhimu, Imam Shafi kakipa jina, anasema hiki ndo huyu ndo mama. Ni marji makubwa sana katika madhhab ya Shafiia. Kitabu hiki kinaitwa Al-Umm, nacho ni kitabu ambacho kimekusanya katika vile vitabu vingine vile vya fiqh vyote vilikuja vikakusanywa, vikatengezwa kitabu kimoja, ndo kikatoka Al-Umm, mwenyewe Shafi'i Muhammad ibn Idris. Kitabu chake kikubwa cha pili kinaitwa Ar-Risala, barua. Abdurrahman ibn al-Mahdi alimpelekea Imam Shafi barua, Akamwambia tueleze kuhusu ilmu ya Qur'an, masail mustambata yaliyokuwa katika Qur'an, tujue Qur'ani na nususu zake. Barua hii ikajibiwa kwa barua vile vile. Shafi'i akamjibu barua hii ndio ilikuwa imebeba sasa ilmu usul, ndio inaitwa risala. Ndani yake anamueleza vipi vifungu vya Qur'an inaweza kuja katika Qur'ani khas, inaweza kuja katika Qur'an am, inaweza kuja katika Qur'an khasun urida bihi al-am au amun urida bihi al-khas, inaweza kuja katika Qur'ani muqayyad na mutlaq, inaweza kuja hakim na mahkumun na mahkumun alai, inaweza kuja katika Qur'ani vifungu chungu nzima, vyote vina ilmu zake. Mfano akamwambia dilalatu nas na isharatu nas. Katika Qur'ani kunaweza kuja nas ikawa kuna isharatu nas. Mfano Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Anasema aya hii, Shafii anasema aya hii kuna ishara kwamba mtu akiamka asubuhi na janaba saumu yake ni sahihi, la haraja fihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu usiku unapomwingilia mkeo kuna possibility kubwa ya kuamka mtu akiwa na janaba. Kwa hiyo japo aya haikuzungumzia, usingojee aya ikuambie kwamba na asubuhi ukiamka na janaba endelea na saumu yako. Anasema la, isharatu nas. Hapa hii nasi ya aya ina ishara kwamba mtu kama atanyanyuka akiwa na janaba asubuhi, pengine kapitikiwa mpaka saa 4 kaamka na janaba anayo, saumu yake ni sahihi, aende kukoga tu aondoe janaba lake. Ndio isharatu nas. Akaulizwa nini dilalatu nas? Dilalatu nas ni mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mwanadamu, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wazazi wako wawili usiwaambie kilma uff. Sasa hapa kuna dalili kwamba kuna jambo kubwa zaidi ya hilo limekatazwa. Naha ani darbi wa ani shatmi wa ani lhibs. Mwenyezi Mungu kamkataza asimtukane, asimpige, asimfunge, asimnyime chakula baba yake. Ndiyo maana dalili ya nasi inaonesha kama tumekukataza kumpiga mtu asiokuwa na ilmu atasema ah, kumbe Mungu kasema tusiwapige, lakini tunaweza kuwatukana, tunaweza tukawanyanyasa. Kama yule bwana mmoja alikuwa akisoma Qur'an, qari mzuri wa Qur'an, akachomokewa bwana na mwana mmoja alim, akaambia aqri'na ayatan min alquran, hebu tusomee aya katika Qur'an. Qari alquran, katika wale ambao wanasoma Qur'ani lakini hawaifuati Qur'an. Ikisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, wao hawajui hata maana yake, wanaona wanaburudika tu. Mara nyingine zinatajwa adhabu, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, yanasema Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Hii imetajwa jahannam pale uogope, lakini yeye anaona burudika, kijana anasoma yule, Allahumma ja'alna minhum min ahli an-nar. Wakachungwa chungwa watu wa motoni, wewe unasema Mungu tujalie miongoni mwao. Lazima uwe na tadbir. Ndio mwenyewe anasema liyadabbaru ayatihi. Hii Qur'ani watu wazizingatie zile aya zinaposomwa kwa sauti nzuri kama tulivyosomewa hapa, uzingatie na ile husnu sauti pamoja na kuzingatia kwake inaleta khushui katika mwili, sio tu sauti au tu kujua bila kuzingatia na kuzifuata. Mwenyezi Mungu anasema fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako uff. Anasema dalalatu nasi huna manaat alaya an darbihima an habsi taam anhuma wa man'i taam anhuma. Qur'ani dalala ya nasi hapa inatuonesha tumekatazwa kuwapiga. Sasa mtu asitokee akasema Mungu sema wala taqrabu zina, msikaribie zina, akasema msikaribie, lakini hajasema msizini. Kama hii imeambiwa kukaribia haram, basi dalalatu nasi inaonesha zaidi, kikubwa zaidi ambacho kimekatazwa hapo ni kile ambacho hakionekani zaidi. Zito lilokatazwa hapo ni lile ambalo halikutajwa. Kwa hiyo kule kupiga, Kumpiga baba hakukutajwa hapa, na ndiyo kubwa zaidi lilokatazwa, ndio dalalatu nas. Kubwa zaidi hapa ni kule kuzini, hasa kwa kitendo, ndo kubwa na halikutajwa hapa. Ukiona halikutajwa lile kubwa zaidi, limetajwa lile dogo, basi unaambiwa istabid, uwe mbali sana, sio apige wazazi wawili. Na mmoja alikuwa akiwapa wazazi wake chakula, akiwafanyia kila kitu. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu alikutana naye akiwa na hasira naye. Malaika akamuuliza, ya Rab, sisi tunamhesabu mtu mwema huyu, kana yuqaddimu alaihima at-ta'am, akiwapa chakula wazazi wake. Limadha laqaitahu ghadban, mbona umekutana naye ukiwa na hasira naye? Asema, ya malaikati antum la ta'lamuna al-ghaib, malaika wangu nyie hamujui ghaib. Kana yuqaddimu ilayhima at-ta'am wa yaqulu allahumma khudhhuma wa arihni minhuma, alikuwa kila akiwaletea chakula anasema vitakufa lini basi vikongwe hivi nipumzike. Alikuwa akiwapita shida hizi zote, basi mama atakufa lini nipumzike. Sasa kwa kuwa alisema yale, mimi sikubaliani naye. Kuna watu wengine wanawapiza hasa wazazi wao, pengine baba ana pesa na yeye ananyimwa kila kukicha. Chikibuda kitakufa lini basi tutanue sie. Hakifi tu, kina roho mbaya kama paka. Yaani anamlani baba kila kukicha afe mapema baada kutumia wazazi. Watoto kama ndio naambiwa, ukiomba mtoto sema rabbi habli minas salihin, nipe mtoto mwema. Watoto wengine ni watoto tu, lakini hawana uslub njema kwa wazazi wao. Ndio bwana mmoja kule Mombasa anapigwa, manake vitoto vinamsaidia, sema ya Rab, ni zijana ni zijini hizi, yaani ni vitoto au ni vijini hivi? Zijana zijini, watoto au majini hawa? Watoto tu, wewe omba watoto, Mungu nipe watoto. Watoto hawa wanaweza kukuua, hao hao wanakutia kamba. Wangapi tumesikia kesi ngapi? Watoto wanamuua mama yao, wanampiga baba yao, wanamchukua wanamzika akiwa hai, na hivi na hivi, kwa sababu hawakujua sheria. Na sisi ndio maana tunaambiwa tuelekee katika dini. Al-Umm Ar-Risala ikapelekwa ndani, mnachambua vitu kama hivi tulivyovizungumza hapa, ma huwa al-mutlaq wa ma huwa al-muqayyad, ma huwa an-nasikh wal-mansukh, ipi aya nasikh, ipi mansukh, na zinawekwa wazi. Ilipofika barua hii kwa Abdurrahman akasema, wallahi inni la ukthiru duaa ala lishafi'i, mimi nakithirisha kila siku kuomba dua lishafi'i, kumwombea Shafi'i, ilmu yake hii. Na for your information, ilmu al-usul muasisi wake ni Imam Shafi'i. Leo vitabu vingi vimejaa vya usulul fiqh, mashina ya fiqh. Huwezi kuifahamu Qur'ani kama hujazama ukasoma vifungu vya fiqh katika usuli. Sasa nani muasisi wake? Leo vitabu vimeenea, lakini wakati huo hakuna kitabu. Risala ndo kitabu cha kwanza. Angalia umuhimu wake, ndo kitabu cha kwanza kinachowaonesha watu tibian, kinachowaonesha watu vifungu. Angalia ilmu waliokuwa nayo Shafi'i al-Jalil, faida aliowapa watu. Sasa katika Waislamu ilmu al-usul imeasisiwa na Imamu Shafi'i. Ilmu al-ijtima, social education, imeasisiwa na Ibn Khaldun. Lakini ukiingia katika ulimwengu wao watasema ni Mfaransa kutoka wapi? Hasanul Haytham ndo muassis wa dauratu damawiyati sughra, circulation ya blood ile ndogo, kujua mzunguko wa damu, Hasanul Haytham. Jabir bin Hayyan, angalia hawa wote ni wanachuoni wakubwa wa Kiislamu. Ibn Sina, wote hawa ni madokta waliobobea katika Uislamu, lakini ilmu zao zote tumezitupa leo na tumezinasibisha kwa watu wengine, kina Pirta na kina John na kina nani ndo wanazitambua sasa hivi ilmu hizi. Daktari mkubwa Ibn Sina, kitabu chake Kanun fi Tib, kitabu chake kikubwa, wao wanamuita Ibn Sina, wanakukorofisha tu Ibn Sina ambaye ni mwanachuoni wa Kiislamu kabobea katika tibi, udaktari na mambo mengi, na vitabu vyake mpaka leo mu'tamad. Na alikuwa sio mutabib tu, alikuwa muawil wa ndoto, alikuwa ni muarikh, Alikuwa mufassiru al-Quran. Jabir bin Hayyan, hesabu anazosomesha wanaziita algebra, huyu alikuwa mwanachuoni katika mada hizo. Ibn Khaldun alozunguka ulimwengu ndo muasisi wa social education, ilmu al-ijtimaa, elimu ya jamii. Hawa ni wanachuoni wetu wa Kiislamu. Ibn Batuta, wote tutawataja wangapi na wangapi na wangapi. Lakini Waislamu leo taraku hadhihi aluluma waraa dhuhurihim, elimu zote hizi ziko migongoni mwao. Madaktari wakubwa wamekuwa watu wengine, wanachuoni wadokta wakubwa na mafilosofi katika science na vitu vyo wamekuwa watu wengine. Sie huko hatupo, labda tuko katika dini, huko katika dini tunatafutwa, hatujulikani sasa tuko katika sehemu zipi. Shafi'i kapeleka kitabu hiki cha usul kwa huyu Abdurrahman ibn Mahdi, kikapokewa mpaka leo sisi tumepata ilmu hiyo. Sasa ni thawabu ngapi anazozipata Shafi'i kwa sadaqatun jariya kama hii? Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u la. Usidanganyike, wewe ukifa kila kitu chako kinakufa isipokuwa mambo matatu tu: sadaka ulioitoa, au elimu uliosomesha, au ukamsomesha mtu, au ukachangia katika moja katika mambo ya elimu na wewe ukashiriki, au mtoto mwema atakaye kuombea dua. Hayo ndo hayakatiki. Wewe umekufa lakini bado una receive katika akaunti yako kule unapata. Shafi'i kitabu chake cha Risala kipo mpaka leo na watu wanakisoma. Kitabu chake cha Umm kipo mpaka leo na watu wanakisoma, na kisome upate kuona ilmu ya Shafi'i. Kitabu chake cha tatu katika vitabu muhimu, kitabu kinaitwa Ikhtilafu Malik wa Shafi'i, ikhtilaf kati ya Malik na Shafi'i. Shafi'i alikhtalifiana na Malik katika baadhi ya masala, sio masala yote. Hapa mwalimu sasa anakhtalifiana na mwanafunzi wake. Shafi'i alipotokezea alikuwa malikiyul madhhab, madhhabi yake ya Imam Malik ndivyo alivyokuwa mfuasi wa Malik. Alipobobea katika ilmu sasa, na yeye akatafarrak, akawa na madhhabi yake. Kwa hiyo akamkhalifu katika baadhi ya masala, ndo akatunga kitabu Ikhtilafu Malik wa Shafi'i, ikhtilafu za Malik na Shafi'i. Abu Hanifa ilikuwa ni ashabu rai, Malik ilikuwa ashabu alhadith, Shafi alikuwa hayupo katika ahlu rai wala hayupo katika hadith, zote mbili alikuwa kazikamata. Alikuwa mtu wa rai na alikuwa mtu wa hadithi, mtu wa rai kwa hujja na mtu wa hadithi bidiqa. Kwa hiyo akawa mutawassit katika madhehebu haya mawili. Hapa madhehebu mawili haya ndipo palipotoka madhehebu ya Imam Shafi. Alikuja katika Baghdad, akaelezwa na watu wa Baghdad kwamba hebu tueleze kuhusu habari ya madhehebu ya Imam Abi Hanifa. Akasema mimi sijui mpaka nisome vitabu vyao. Akapewa Jami, vitabu vile vya Abi Hanifa alivyoviandika Hasan Sheibani, Muhammad ibn al-Hasan, akavisoma, anasema kwa muda wa mwaka mzima, hata hafiztuha, anasema mpaka nikavihifadhi vyote vitabu vyao. Alafu hapo ndipo alipoanza kurudisha baadhi ya majibu juu ya zile kadhia zilizotoka katika madhhab ya Imam Abi Hanifa. Hapo ndipo alipotoa hadithi zilizokuwa zinakwenda na wakati, zinakwenda na diqa na sahihi kabisa, kukatokezea madhhab ya Imamu Shafi hapo ndani. Miongoni mwa vitabu vingine hatuvitaji, vitabu hivi vitatu ndio vile vitabu muhimu sana. Vitabu vyote vingine alhasil vimekuwa mukhtasar, na vingine labda ndivyo hivi hivi vilivyoingizwa katika al-Umm. Uislamu ulikuwa na turathi nyingi sana. Wakati wale watu wanaitwa Magholi walipoingia Baghdad, wakaiteka Baghdad na wakavamia nchi ya Kiislamu, vitabu vya Kiislamu katika maktaba za Kiislamu vilitolewa vyote vikamwagwa katika mto. Wengine wanasema ikawa kama daraja unaweza kupita juu ya mto, kwa sababu ya vitabu vile vya ilmu ya Kiislamu. Vingi katika vitabu vyetu vilipotea makafiri walipovamia Baghdad, Maghuli wanaitwa, wakavamia maktaba za Kiislamu na vitabu vingi vilivyokuwa vya mantiq ambavyo Maamun aliviweka pale ndani kutoka Yunan, kutoka wapi, vile vyote vikaharibiwa, vikabakia vichache mno, ndio ambavyo vimetufikia katika mikono yetu leo.
Imam Shafi alikuwa na wanafunzi tofauti. Makka alikuwa na wanafunzi. Kule Makka mwanafunzi wake mkuu alikuwa anaitwa Muhammad ibn Idris, yani sawa sawa na jina lake Muhammad ibn Idris, na wa pili alikuwa akiitwa Muhammad ibn Ibrahim, alikuwa ni ibnu ammi wa Imam Shafi, mtoto wa babake mdogo. Hawa ni wanachuoni wakubwa walikuwa Hijaz. Tunajua kwamba baada ya Hijaz Shafi alihama akaenda zake Baghdad. Baghdad akaacha wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi wakubwa Ahmad ibn Hanbal ambaye ni imamu wetu tutakayemzungumzia baada ya Shafi'i. Mwanachuoni wake wa pili Abu Thawr. Abu Thawr ni mwanachuoni mkubwa ambaye siku moja kwa elimu yake yote alikuja akaulizwa siku moja na mwanamke, hal yajuzu lilmar'ati an taghsila almayyit wa hiya haid, inafaa mwanamke alikuwa na hedhi kumkosha maiti mwanamke? Watu wakatafuta dalili, wakasema haiwezekani, mwanamke hayuko tahara akamkoshe mwanamke alikuwa kafa. Mwanamke akajibu yeye akasema jaiz, inajuzu. Vipi? Akauliza dalili, akasema ndiyo, Bibi Aisha siku moja alikuja kumchana Mtume nywele zake, lakini Mtume saa salama akaambiwa na Bibi Aisha, ana haidhun ya Rasulullah, mi niko katika siku zangu ya Rasulullah, na mimi nakuchana nywele vipi? Akaambia endelea, inna haidhataki laisat fi yadik, hedhi haiko mikononi, endelea. Kwa hiyo mwanamke anaweza kumkosha mwanamme au mume wake, naam, au mwanamke hata akiwa katika haidhi. Abu Thawr akatokezea akasema, naam, dhalika alhadith yarwihi fulan ibn fulan ibn fulan. Mwanamke akamwambia, aina kunta qabla dhalik, ulikuwa wapi? Mbona hujaitoa wewe hadithi hii? Unajua tu imepokewa na nani na nani na yani, kuonesha na wanawake wamo, na mwanamke asidharauliwe kwa wanawake wake, anaweza kupita na yeye akawa qimma katika ilmu. Abu Thawr, Imamu Ahmad ni wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi'i katika Baghdad. Imam Shafi'i baada ya kuishi sana Baghdad alitaka kuhama kwenda zake Misri. Akasema katika maneno mazuri, ara nafsi tatuqu ila Misri, sasa hivi nahisi nafsi yangu inatamani kwenda Misri. Lastu adri alilfauzi walghina usaqu au ila qabri, na mimi sijui nafsi hii napelekwa kwa sababu ya ushindi au kwa sababu ya utajiri au kwa sababu ndo napelekwa kaburini. Angalia Shafi'i katika farasa zake. Huku Misri ninakokutamani, sijui kwa sababu ya ghina, sijui kwa sababu ya faus, sijui kwa sababu ya kwenda kutiwa kaburini. Akaanza safari ya kwenda Misri. Misri akaishi kwa muda wa miaka 5, akawatoa wanafunzi. Mkubwa wao anaitwa Abu Yaqub Al-Buwaiti. Huyu Abu Yaqub, unapozungumzia wanachuoni wa Shafi'i ni kama unapomzungumzia Abu Yusuf Al-Qadhi katika wanachuoni wa Imam Abi Hanifa, yani ndio mwanachuoni mkubwa katika wanafunzi wa Shafi'i Al-Buwaiti, kwa sababu Imam Shafi'i alikuwa na madhhab mawili. Alipokuwa Iraq alikuwa na madhhab, alipokuja Misri akaona baadhi ya vitu ambavyo bado yeye alikuwa hajavipata, akasahihisha baadhi ya mambo ambayo kayaona kwamba hapa nitakuwa nimekwenda kinyume, akaanza kuwa na madhehebu mapya, sio yote, baadhi ya vitu fulani fulani akabadilisha katika rai zake. Hapa inaonyesha mtu mara nyingine anatakikana kuwa na msimamo, lakini ikija ikitokea kwamba msimamo wake huu kuna jambo lingine lilokuwa zuri zaidi na sahihi zaidi kuliko lile, anatakikana aondoke katika msimamo wake, afuate ukweli ulivyo. Ndivyo alivyokuwa. Na Shafi'i anasema, idha raaitumul hadith as-sahih wa lam akhudhu bihi fi qawli fa'lamu anna al-aqla qad dhahab, mkiona kwamba hadithi ya mtume sahihi lakini nimehalifu katika kauli yangu, jueni kwamba nimepitikiwa. Lazim mkiona hadithi sahihi ndo madhehebu yangu mimi. Na Imam Malik mwenyewe akisema, alkullu ya'khudhu minhu alkalamu wa yuraddu ilayhi illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja anaweza kuchukuliwa maneno yake au akarudishiwa mwenyewe isipokuwa mwenye kaburi hii, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu maneno yake yanachukuliwa wala harudishiwi. Lakini mtu yoyote mwingine chukua, unatumia, au anaweza kusikia ukamwachia mwenyewe ukaenda zako, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika vitabu vya Imam Shafi unaweza soma kuona madhhabun qadim au fi qawlihi alqadim, katika kauli yake ya zamani alikuwa anasema hivi, wa fi qawlihi aljadid, na katika kauli mpya Shafi'i anasema hivi. Sio nyingi sana, ni baadhi ya vitu fulani fulani tu. Kwa hiyo madhhabu alqadim yalikuwa Baghdad na madhhabu aljadid yalikuwa Misri. Hapo kukaanza madhhabu mapya na mwanachuoni mkubwa ka Abu Yaqub al-Buwaiti. Huyu tutamweleza kidogo kwa sababu farasa ya Imam Shafi ilimpata. Shafi'i alimuona siku moja anakuja mwanafunzi wake huyu, akasema sayuktalu hadha wa huwa sabitun fil hadid, huyu atakuja kumpiga vita, watamuua huyu akiwa kafungwa minyororo na michuma. Wakashangaa, alikuwa wanafunzi wake wawili wamekaa pamoja naye, naambia mnamwona mwenzenu atakuja uawa, minyororo na michuma iko katika mikono yake. Na ilikuja zama za fitna katika masala ya khalqi alquran, ambazo itikadi ya ahli sunna Quran ghair makhluq. Sasa zilikuja zama kama hizi. Albuwaiti hapo ni baada ya kufa Imam Shafi, akawa ni mwenye kukamatwa na viongozi wale walikuwa wanasema Quran makhluq, aambiwa atoe fatwa zile, akakataa, akasema khalaqa Allahu ta'ala bikun, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa kilma kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun. Sema kwamba makhluki kamuumba makhluki mwenzake. Kwa hiyo alquranu kalamu Allahi alqadim alazali ghair makhluq. Wengine wana kauli tofauti na sisi. Alhasil, hii darsa sio ya kueleza ikhtilaf, ni darsa ya kueleza fiqhi ulama na tarikhi ya wanachuoni. Basi Buwaiti akakamatwa akapelekwa jela kwa fitna ile, akatiwa ndani. Ikawa kila Ijumaa anatoka anakwenda msikitini. Akifika msikitini anakuta msikiti umefungwa, ananadi anasema, ya Rabbi laqad ajabtu munadak, ya Rabbi mimi nimeshamuitikia mwito wako, lakini nimekuja msikiti umefungwa. Innahum manauni, hawa wameninyima kuitikia. Anarudi jela, anasema hatta tuwfi wal aslalu baina rijlaihi wa qadamaihi, akafa minyororo na michuma iko mikononi mwake na miguuni mwake. Ni moja katika farasa kali alizokuwa nazo Shafi'i al-Jalil. Katika mwezi wa Rajab, mwisho mwisho wa mwezi wa Rajab, Sayyiduna al-Imam akawa katika sakrati al-maut. Ilikuwa ni lahazatin ambazo haziwezi kusahaulika kwa wanafunzi wake Al-Buwaiti na Rabi'u ibn Abi Sulaiman mwanafunzi wake wa pili kule Egypt, na Muzni mwanafunzi wake wa tatu. Rabi' alikuwa mwanafunzi na alikuwa mfanyikazi wa Imam Shafi. Hawa wameingia ndani ya nyumba, wanampata Shafi'i yatanafasu anfasahu al-akhira. Kapata matatizo makubwa sana kule Misri kwa kitabu chake Ikhtilafu Malik wa Shafi'i. Kwa nini anamkhalifu Malik wakati ni mwalimu wake? Yuko katika lahazati al-akhira, anaingia Muzni, anamwambia kaifa haluka ya imam, hali yako vipi mwalimu, imamu wetu? Shafi'i akajibu anasema, taazamani zambi walamma qarantuhu biafwika rabbi kana afuka azama falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu rajai nahwa afwika sullama fala zilta ta'fu la zilta ta'fu an adh-dhanbi lam tazal taghfir wa ta'fu jullatan wa takarruma falaulaka lan yaqdira iblisa abidun wa kayfa waqad aghwa safiyaka adama lillahi durru al-arif an-nadbi innahu tasihhu li farti al-wajhi ajfanuhu dama asa man lahu al-ihsanu yaghfiru zallati wa yasturu awzari wama qad taqaddama. Ndio maneno yake ya mwisho, mashairi yale ambayo kayazoea.
Anaambia, sikiliza mwanafunzi wangu, taadhamani dhambi, madhambi yangu yamekuwa mengi. Walamma qarantuhu, lakini nilipoyaeka sawa, biafwika rabbi, na msamaha wa Mwenyezi Mungu, kana afuka azama, msamaha wake Mungu kawa makubwa kuliko dhambi zangu. Falamma qasa qalbi, moyo wangu uliposusua, wadaqat madhahibi, na njia zangu na madhehebu yangu yote kukawa na dhiki. Jaaltu rajai nahwa afwika sullama, matarajio yako ya Rabbi ndo niloyafanya kama ngazi ya kuja kupata afwa zako ya Rabbi. Fala zilta tafu ani dhambi lam tazal, hujaacha ewe Mungu kwamba unasamehe madhambi yako, hujaacha unasamehe madhambi yetu sisi waja wako. La zilta tajudu wa tafu, unapeana na unasamehe ya Rabb. Jullatan zallatan wa takarruma, kwa ukarimu kabisa ya Rabb. Basi ninarudi kwako, nisamehe madhambi yangu. Lillahi durru alarifi nadbi innahu, huyu mja mwema anayesimama usiku, tasihu lifarti lwajhi ajfanuhu dama, damu zikawa machozi yanatiririka katika mabega machozi yake na katika uso wake kwa ajili ya kulia. Yuqimu idha mallailu janna zalamuhu, anasimamisha usiku unapoingia. Ala nafsihi min shiddati nari maatama, kwa kuogopa moto wa Mwenyezi Mungu anaweka matanga katika nafsi yake. Laulaka, bila ya wewe Mwenyezi Mungu, lan yastatia iblisa abidun, hakuna mtu atakayemuweza Iblisi. Bila msaada wako ya Rab, hakuna atakayemuweza Iblisi. Iblisi ana kila njia, ana kila ujanja, ana kila mbinu za kukuteka wewe mwanadamu usimtumikie Mola wako. Imam Abi Hanifa siku moja alifuatwa na bwana mmoja akamwambia, aftini ayuha alalim, nipe fatwa, laqad wada'tu mali wa nasitu aina wada'tuha, nimeweka pesa zangu lakini nimesahau pesa zangu nimeziweka wapi, nipe fatwa. Watu wakamshangaa, sasa akupe fatwa gani Imam Malik? Pesa uzioni, haya fatwa itakusaidia nini? Shafi Imam Abi Hanifa akamwambia, idhhab ila almasjid wa salli rak'atayn lillah. Mwanachuoni hakosi la kusema, anasema nenda msikitini kasali rakaa mbili. Kanyanyuka akaingia msikitini, anasema idha huwa fi salah, alipokuwa katika sala, fatadhakkara aina wadaa malahu, akakumbuka pesa zangu ziko mahali fulani. Fataraka sala, akavunja sala, akatoka mbio na zikimbilia pesa zake, akaenda akazichukua. Watu wakasikia, akamwambia ulijuaje Imam fatwa hii? Akamwambia alimtu anna shaitana lan yadaahu yukmilu salata, nilijua kwamba shetani hawezi kumwacha anatimiza sala mpaka anakesha huyu, lazima atamkumbusha pesa ziko wapi aache sala. Shetani mbaya. Akarudi kwa Imam akamwambia asanta ya Imam, laqad wajadtu mali, pesa zangu tayari nimeshazipata. Akamwambia halla raja'ta ila almasjid wa akmalta al-laila shukran lillah, rudi kwa Mungu kautimize usiku mzima kwa kumshukuru Mungu kakujulisha pesa zako ziko wapi. Anasema basi shapata pesa zangu kwisha. Sasa angalia shetani. Imam Shafi anasema laulaka, bila msaada wako ya Rab, lan yaqdira iblisa abidun, hakuna kiumbe atakayemweza Iblisi. Wa kaifa, na atamweza vipi? Waqad aghwa safiyaka adama, na amekwisha kumlaghai Sayyidina Adam mpaka akatolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Je, watoto wake? Basi mpaka msaada wako ya Rab. Asa man lahu lihsanu, huenda yule mwenye ihsani, yaghfiru zallati, akanisamehe madhambi yangu, wayasturu auzari, na atastiri mizigo yangu ya madhambi, wama qad taqaddama, na yalotangulia yote yanistiri. Imam Shafi, fasaadat ruh ila bariha, roho ikatoka ikaelekea kwa muumba wake katika usiku Lailatul Jumua, usiku mtukufu mno, siku ya Alhamis, usiku wake Lailatul Jumua, mwisho wa mwezi wa Rajab. Imam Shafi akaaga dunia na akazikwa kule kule Misri, na kaburi lake ni maarufu, na alikuwa akidarsisha katika Masjid Amr ibn al-As. Kwa hiyo ni maarufu mno, mtu akienda Egypt anaweza kuliona katika safari zake, mtu labda amepita, si ubaya katika ziyaratul qubur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum Wa as'alu llaha an yataqabbala minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.